Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu ndani ya Sports Bundle ya Live Africa Media. Kwa uliye subscribe, nadhani ndo time sasa ya kupata show. Mwambie na mwenzako hapo pembeni ya subscribe au gonga kengele kupata kile ambacho tunakiposti anytime. Pande zote za dunia, Live Africa Media tunapatikana. Ingia Instagram pale andika Live Africa Media, YouTube andika Live Africa Media, ndio kwa safi na salama. Mimi naitwa Beki Mwenda Pole, Sam Kijukuu. Ingia Instagram naitwa Sam Kijukuu, niko na director Kevin pia. Naweza kumcheki pia director Kevin Henley. Mambo yanakuwa safi na salama kabisa. Tumethaminiwa katika Sports Bundle na Christ Church ambao ni kanisa ambalo linapatikana katika mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Bariadi, ili kanisa ambalo ukiwa na matatizo sugu unakutana na mchungaji wa kanisa hilo anakupa maombi na kuwa safi na salama. Kila ibada zinapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ibada kadha wa kadha na kujifunza mambo mengi yampendezayo Mwenyezi Mungu. Hao ndo dhamini wetu kubwa Christ Church ambao wao wanatudhamini kwa kuweza kukamilisha mchongo mzima wa wiki nzima la bando la sports kutokea hapa Live Africa Media. Tuanze na habari za michezo ambazo zimekimbiza wiki nzima. Mojawapo ni hitimisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kumalizika katika wiki hii na mengi yametokea, lakini katika wiki hii imekuwa chungu kwa timu nne ambazo zimeweza kushuka daraja moja kwa moja, ambayo ni Singida United ambayo ilikuwa ni mapema kwelikweli iliweza kushuka daraja katika msimu huu, lakini pia ikifuatiwa na Ndanda ambao vijana hao walionyesha shughuli nzito katika msimu huu, lakini wamefikia mwishoni wamekutwa nao na tunaita mkanda mweusi au jini mkatakamba. Lakini timu nyingine ambayo imeweza kushuka daraja katika msimu huu ni Alliance ambao walipanda vijana hawa katika msimu mmoja uliopita au miwili, na hatimaye mbio zao zimeishia hapa, vijana wa chuo hao, na safari yao imekuwa mbaya kweli kweli. Lakini wana Palwengo Lipuli ambao kila mtu alikudhani kama timu inaweza kashuka daraja, lakini wiki ilikuwa mbaya kwao. Lakini nafasi juu za tano zikiongozwa na Simba Sports Club ambayo ndio bingwa msimu huu akifuatana na Young Africans, pia Azam namba 3, namba 4 kishikiwa na Namungo, Polisi Tanzania wakishika namba 5, bila kutegemea msimamo umesimama hivyo mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kuisha. Hayo ndio mambo yametokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara na hitimisho lake lilikuwa hivyo zuri kwa wanaoongoza ligi na baya kwa wale ambao wameshuka daraja. Nadhani tuombe waweze kurudi, lakini timu mbili ambazo zinacheza playoff na wiki hii imechezwa playoff ya kwanza, round ya kwanza, mchezo ambapo mchezo kwanza uliweza kuhitimika katika dimba la EF na EF kuweza kushinda goli 2-0, na mchezo wa pili ambao unaenda kutegemea kupigwa katika dimba la CCM Kirumba huko Mwanza, Mbao FC watakaribisha EF kuweza kujitetea kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara, maana nao EF wanatafuta tiketi ya kushiriki VPL msimu ujao. Lakini mchezo mwingine ulikuwa unapigwa Geita Gold ambao walikuwa nyumbani kucheza dhidi ya Mbeya City, na mchezo wa vijana hawa Amri Saidi kumalizika kwa 1-1 dhidi ya Geita Gold, na Mbeya City waliweza kuongoza mchezo huo kwa dakika za mapema tu, lakini baadaye Geita Gold waliweza kusawazisha na mtanange kuisha 1-1. Na mchezo wa pili unategemea kupigwa tarehe 1 mwezi wa 8 ambapo Geita Gold watakuwepo wakikaribishwa katika dimba la Sokoine dhidi ya Mbeya City huko Mbeya. Kila la heri kila timu, na marefali wamefanya kazi zao za kutosha. Nadhani mtazamaji uliyetizama mchezo hii bila shaka kuna zongozongo lolote lile ambalo kichwani kwako unaweza kusema bwana Sul refa ilikuwa hivi au ilikuwa hivi na hivi. Kila mtu alitenda kazi yake ipasavyo. Kila la heri katika mchezo ya pili ambao inaenda kupigwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 katika viwanja mbalimbali. Mchezo wa Mbeya na Mwanza, nani ambaye atakayeendelea Ligi Kuu Tanzania Bara na nani atakayebaki ligi daraja la kwanza kati ya Geita Gold au EF, naye atakayekubali kubaki ligi kuu, na wote wana nafasi na timu zote kubwa zina nafasi za kuendelea. Sasa tusubiri tuone mimi na wewe nani ambaye ataendelea. Tubaki katika wiki hili la Sports Bundle, na story kubwa ni kocha wa Yanga Luc Eymael siku tatu za nyuma aliweza kutimuliwa kazi na waajiriwa wake Young Africans baada ya kuongea maneno ya kejeli ya kuweza kuikejeli timu hiyo na maneno ya kuweza kutoa maneno kashfa kuhusu wananchi Young Africans, na hayo maneno ya kuwa mazuri na kupelekea uongozi wa timu ya Yanga kuweza kumfukuza kazi kocha huyo Luc Eymael ambaye amezua mzozo kweli kweli, na baadhi ya mashirikisho ya soka barani Afrika wameweza kumpiga marufuku kuweza kuingia katika nchi hiyo kwa ajili ya kufundisha soka. Kwa hiyo tumeona namna gani ambavyo Luc Eymael ambavyo ameleta mzaa kweli kweli, na hiyo ndo barua ya Young Africans ambayo unaiona hapo wakiwa wamempa kocha huyo Luc Eymael.
Habari nyingine ni kuhusu dimba la Taifa, dimba la Mkapa, dimba ambalo juzi Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweza kupokea maombi ya Watanzania kuhusu kubadilisha jina la uwanja wa Taifa na kuitwa jina la Mkapa Stadium. Sasa rasmi mafundi wameanza zoezi la utekelezaji wa kubadilisha jina la uliokuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na sasa unatambulika kama uwanja wa Mkapa Stadium. Utekelezaji huo unakuja ikiwa ni siku moja tangu Rais John Pombe Magufuli alipokubali ombi la wadau mbalimbali wa soka wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Mo Dewji la kuomba uwanja huo ubadilishwe jina ikiwa ni sehemu ya kumwenzi rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa aliyefariki Julai 23, ambapo tayari Mheshimiwa Rais amepokea ombi kama unavyoona hivyo vijana wanashughulika na kazi za kutengeneza hilo jina kuweza kukaa fresh kabisa. Moja kati ya habari kubwa kabisa katika wiki ya Sports Bundle ya Live Africa Media. Sasa kubwa zaidi ni kuombea shughuli zikae sawa sasa, na rasmi tunaita Mkapa Stadium, dimba la Mkapa hapo Dar es Salaam Temeke. Takuwa sasa hapo tukitaka kutangaza michezo tunasema niko live kutoka katika dimba la Mkapa hapa Dar es Salaam. Inakuwa safi, inakuwa vizuri kumwenzi aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ambaye hatupo naye kwa sasa, alifariki Julai 23. Habari nyingine ni kuhusu fainali ya kombe la shirikisho FA ambapo inaenda kupigwa mtanange huu Agosti 2 katika uwanja wa Nelson Mandela, Namungo dhidi ya Simba. Namungo atamkaribisha Simba katika fainali hiyo, na tukumbuke kwamba mshindi wa kombe hilo moja kwa moja atakata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari tiketi mbili wanazo wacheza fainali Simba na Namungo, ambapo Namungo yeye kuingia tu fainali ni tiketi ya kucheza moja kwa moja kombe la shirikisho, ambapo mpinzani wake sasa ana tiketi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika. Simba atacheza mchezo huu wa fainali na akichukua kombe hilo moja kwa moja ataweka rekodi yake ya kuchukua kombe hilo mara mbili akiwa anaongoza kuchukua hilo kombe, lakini pia ataweka rekodi ya kuchukua kombe mara katika michuano yote ya msimu huu, kuanzia kombe, kuanzia ngao ya jamii, kuanzia ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA. Lakini Namungo naye ataweka rekodi yake ya kupanda ligi kuu Tanzania bara na kuchukua FA Cup. Sasa vilabu vimeanza kujiandaa na mbio zote. Wao Simba Sports Club mabingwa Tanzania, wao wameanza safari yao kuelekea Sumbawanga katika dimba la Nelson Mandela kukipiga hiyo tarehe 2, na safari yao imeanza leo kuelekea huko, lakini Namungo FC wao walishafika siku tatu nyuma na kuanza mazoezi taratibu kwa ajili ya kumsubiri mnyama Simba na hatimaye kuweza kukipiga kimbunge hicho siku ya tarehe 2. Nimepiga story na striker wa Namungo FC Bigirimana Blaise, amezungumza nasi kuhusiana kuelekea fainali hiyo. Ana yapi ya kuzungumza Bigirimana Blaise? Tuambie bro.
Kwa majina naitwa Bigirimana Blaise, mchezaji wa Namungo, mshambuliaji. Namshukuru Mungu tuko salama, maandalizi yako poa, namshukuru Mungu. Sisi tumejipanga vizuri kwa mchezo wa fainali, japo ni mara yetu ya kwanza kufika kwenye mchezo wa fainali, lakini sisi tunaamini tutaweka rekodi nzuri Tanzania hii na kuwaonesha watu kile ambacho tunachokiweza sisi. Tunaomba mashabiki waje kwa wingi, watusapoti, wasapoti tu timu moja, na sisi tunaweza, na ndio maana tumefika fainali. Yeah.
Naam, huyo ndo Bigirimana Blaise anajigamba kwelikweli kuelekea mtanange huo Agosti 2. Na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Sudi Abdi amesema amejipanga kwelikweli na benchi lake la ufundi Ramref Ali ambao ataenda kuchezesha mchezo huo wa tarehe 2, na amesema kwamba kutokuwa na makandokando yoyote kuelekea mtanange huo. Tukusikilize kwanza bro ambaye moja kwa moja tumezungumza naye kutoka huko Sumbawanga katika dimba la Nelson Mandela walipokuwa wanajiandaa na mchezo huo siku ya Agosti 2.
Mimi naitwa Sudi Abdi, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Labda tu kiufupi, maandalizi ya mchezo wa fainali katika suala la waamuzi ni kwamba waamuzi wameshafanya uteuzi na wanajiandaa huko waliko na wameshapewa program za kufanya mazoezi. Kwa tunaamini kwamba wakija hapa watakuwa fit enough kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa fainali, na tunataraji kwamba mchezo utakuwa mzuri na mchezo utachezeshwa kwa haki, kwa sababu ni waamuzi wanaojitambua, ni waamuzi ambao wana historia nzuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila kitu kitakwenda vizuri.
Unaweza ukataja majina ya waamuzi?
Na waamuzi watakaokuwepo ni waamuzi sita za mchezo huu. Miongoni mwao atakuwepo Abdalla Mwinyimkuu kutokea Singida, atakuwepo Abubakar Mturo kutokea Mtwara, atakuwepo Ramadhan Kayoko kutokea Dar es Salaam.
Naam, ni mwenyekiti huyo Marefa Lee katika kamati hiyo ambayo itaenda kuchezesha mchezo huu Agosti 2, fainali ya FA Namungo dhidi ya Simba. Mashabiki ni kujipanga sasa kujua kati ya Namungo na Simba, mashabiki wa Namungo, mashabiki wa Simba, nani atakayeibuka kidedea? Tutaendaje kutizama mchezo bila kiingilio? Mwenyekiti wa chama cha soka cha Sumbawanga amezungumza na waandishi wa habari kuelekea upangaji wa viingilio, pia mashabiki kiasi gani wanaingia katika dimba hilo la Nelson Mandela Agosti 2.
Kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, nasema kwa niaba yao kwamba wamepanga kiingilio cha kawaida mzunguko tuseme ni shilingi 10,000 na jukwaa kuu ambayo tunaita main stand itakuwa shilingi 20,000, na kiingilio hicho kiko wazi na tiketi zitakuwa zinauzwa kwa utaratibu huo. Uwanja wetu ule kwa mujibu wa wataalamu wa uwanja tulivyochukua vipimo siku 3 kabla ya leo, walisema yani kwa hali ya sasa hivi ilivyo tutachukua watu 30,000, lakini tunategemea kuingiza watu 25,000.
Tiketi zinaanza kuuzwa lini na vituo?
Tiketi zitaanza kuuzwa siku ya Ijumaa na zitakuwa ni tiketi aina ya elektroniki, na vituo tumesema tutakuwa na kituo Chanji cha kuuza tiketi, tutakuwa na kituo soko kuu, tutakuwa na kituo stendi kuu, tutakuwa na kituo hapa Safari pia, kwa sababu ni eneo ambalo linatembelewa na watu wengi, na pia tutakuwa na kituo kingine pale kwa Dick Stationery na uwanja wa Nelson Mandela wenyewe.
Naam, huyo ni Blas Kihondo, mwenyekiti wa chama cha soka cha mpira wa miguu huko Sumbawanga. Ameweka wazi na ameweka bayana zaidi kuelekea mashabiki ni watu zaidi ya watu 30,000 kuelekea kutizama fainali hiyo ya kombe la FA. Na kiingilio tayari tajwa, nadhani umefahamu namna gani ambavyo unaweza kukata tiketi yako mapema na kuwahi katika dimba la Nelson Mandela. Mimi nayo tusubiri fainali hiyo itakuwa vipi, na moja kwa moja tutakuletea matangazo hayo kupitia Live Africa Media kutokea Sumbawanga, Nelson Mandela. Katika dimba hilo tutakuletea matangazo hayo ya moja kwa moja yatakayojiri kutokea dimba hilo. Sasa usikae mbali na simu yako, subscribe hapo, like, share, comment. Tembelea page yetu ya Instagram Live Africa Media. Mimi naitwa Becky Mwendapole Sam Kijukuu, niko na Director Kevin, bila kusahau wadhamini wetu ni Christ Church ambao wamenidhamini na kuweza kuongea haya ya michezo ambayo wameyapata. Tukutane muda na wakati mwingine kupitia Sports Bundle ya Live Africa Media. Tusubiri fainali ya Agosti 2, na wale ambao wameshuka daraja katika wiki hii tuwape pole tu ndugu zetu, wajipange msimu ujao waweze kurudi tena na mambo mengine yaweze kwenda vilivyo kabisa. Nikutakie muda mzuri kuendelea kutizama vipindi vilivyo bora kabisa hapa Live Africa Media. Bye bye.